Kumsikiliza, lakini pia kuja kumsikiliza mzee wa upako. Najua mmemisi na mmemisi swaga zake na mmemisi sera zake. Ndugu zangu, niwaambieni, wana wa Israeli walipokuwa Misri, hao wakina baba walitesekwa na wengine walikatwa hata sehemu zao za siri ili wasiweze kustawi kwenye jamii. Lakini katikati ya matatizo, katikati ya shida walizokuwa wanazipitia wana wa Israeli, waliendelea kustawi, waliendelea kukua. Leo ninaifananisha Chadema ikiteseka, lakini tumeendelea kustawi kwa ukubwa, tumeendelea kuwa imara, tumeendelea kuwa bora na kushikamana. Tuko sawa sawa ndugu zangu? Niwaambieni ndugu zangu, hata wa CCM kama mko hapa mnanisikiliza, hatujaja hapa kutoa propaganda, tumekuja kuongea vitu halisia vilivyopo kwenye jamii inayotuzunguka. Leo hii vifo vya kina mama vimezidi mahospitali, anakufa wa Chadema, anakufa CCM na wasiokuwa wana vyama. Madawa hakuna mahospitalini, hakuna huduma nzuri mahospitalini. Watoto wetu wanakufa bila kujali vyama tulivyokuwa navyo. Maisha ni siasa, siasa ni maisha ndugu zangu. Tusidharau hii siasa hata siku moja. Ukienda mahospitalini, wakina mama ndio tunaopata shida, wakina mama tunateseka, tunazaa kwa tabu. Kama leo Mama Samia ananisikiliza na imani ananisikiliza. Mama Samia ni mwanamke mwenzetu, anaelewa uchungu wa mzazi, anaelewa namna tunavyohangaika mahospitali, lakini leo amekuwa ni kipaumbele cha kututesa wanawake. Tunahangaika, tunatangatanga, vifo vya mama na mtoto. Leo tunahangaika wakina mama. Ametamka mwenyewe kuwa elimu ni bure, lakini leo ukienda wanadai mahindi, wanadai maharage, michango mbalimbali, utafikiri unasomesha mtoto private. Nimfikishie salamu Mama Samia kwamba sisi ni wanawake, tutalia na kupiga magoti kuhakikisha CCM inaondoka madarakani. Niwaambieni watu wa Chadema, tufanye siasa tukimtegemea Mungu, tufanye siasa tukiamini Mungu yupo. CCM wakati huu inatakiwa ikapumzike. Tumechoka kuteseka kwenye nchi ya Misri, tumechoka kuteseka kwa mafarao hawa, kwa vitu wanavyotufanyia kwenye nchi yetu. Tuna madeni ya kutosha, tuna almasi za kutosha, lakini tunateseka kwenye nchi yetu wenyewe. Wanataka tuwaimbie nyimbo kwenye nchi yetu wenyewe. Ndugu zangu, niwaambieni, nendeni mkachague viongozi walio bora na sio bora kiongozi. Nendeni mkalete viongozi ambao watahakikisha watu wa Rungwe mnastahimili na mnakuwa sawa sawa. Tuko sawa sawa ndugu zangu. Wakina mama, tusipochagua viongozi walio bora tutaendelea kuteseka anytime. Makamanda peoples.
Ninawashukuru mliounguza mikono yenu wakati ule moto unachoma barabara nzima. Uchaguzi ule ulitikisa nchi nzima, na nilikuwa mgombea wa kwanza kumshinda Sauli Mapema wa CCM. Polisi peke yake, hawa polisi wa kawaida walishindwa kudhibiti vijana wenye hasira na waliojipanga kuhakikisha mimi natangazwa. Lakini lilikuja jeshi la wananchi kutoka Mbalizi ambalo lilitoka Kongo chini ya General Mwakibolwa. M23 imeshindwa kule Kinshasa, Ilikuja huku kuwadhibiti wapiga kura wa Ninawaambia kama Mungu ametufikisha tarehe hii, niwaambie madiwani yenu, mimi jipangeni tu. Kama nitapata nafasi ya kugombea, hakuna diwani atakayeshinda. Ninajijua mimi najijua, nafahamu. Nikipata moto hata mimi nguitii. Hakuna diwani ambaye atakosa kutangazwa. Kama mimi nimegombea ubunge, mjue mmeshika halmashauri. Sikoseagi mara mbili. Mbeya niliwaambia nilipata madiwani 36 akiwemo hata huyo Joyce. Na waniongeza hata viti maalum unapewa na rafiki yako ukimwita naye atapewa. Nilipiga wash.
Asanteni sana Wanarungwe, tuna viongozi katika jimbo hili, tunaomba mkawape ushirikiano mkubwa, mkaende kuunganisha nguvu zenu kuhakikisha tunapata serikali za mitaa, vitongoji, kwa mjini wanasema kata, na sisi huku tunasema vitongoji, mkapata vitongoji kwa wingi mpaka vijiji, ili Chadema ishike dola. Malengo yetu hatugombei vyeo, tunataka tukamate dola. Tunajua tuna wakati mgumu sana. Mimi nilikuwa diwani wa jiji la Mbeya nikiwa pamoja na mwenzangu Sada Atiki. Ni madiwani ambao tuligoma kununuliwa. Ni madiwani ambao tulikumbuka fadhila. Chama chetu kilitupa heshima kuweza kupeperusha bendera. Tulikuwa kama kuuza utu, tungeuza utu wetu, lakini tulisimama, tulipigania haki za chama chetu kwa kuwa walituheshimisha. Tumelala ndani katika misukosuko hii. Hivi na sisi tunawatia ujasiri wa kina mama, kwa sababu wakina mama ndio tunaita mitaji ya CCM. Na safari hii tunasema mkaunganisha nguvu muweze kuikataa Chama cha Mapinduzi, kwa sababu kimetufedhehesha, kimetunyanyasa. Leo hii tunakimbia nyumba zetu kutokana na mikopo. Asilimia kubwa kina mama tumejiingiza kwenye mikopo kwa sababu ya umaskini wa Chama cha Mapinduzi waliotusababishia. Sasa tunasema hivi, hatuitaki CCM ikapumzika, imechoka. Miaka 60 iliyoongoza, tunasema bye bye. Tunakwenda kuunganisha nguvu zetu kwa umoja wetu ili tushikamane, tuweze kuishika dola. Ndio lengo letu la nchi hii. Tuna fursa nyingi za kiuchumi, lakini zinatumiwa na watu wachache. Leo hii sisi akina mama tunasomesha watoto wanamaliza vyuo, lakini wakirudi ajira hamna. Mtoto ana miaka 40 leo hii mnapishana naye kwenye korido nyumbani. Hatukuzoea mfumo huo. Tulitegemea watoto wakimaliza chuo wanapata ajira, lakini leo hii ajira hakuna. Mtoto akijiajiri sasa hivi anasajili laini. Sasa kina mama tuunganishe nguvu, tuna uhakika wa kushinda. Wakina mama mkitoka hapa mkawe mabalozi huko mwendako, mkaweza kuhamasisha kina mama, angalau kila mwanamke mmoja aliyopo hapa akahamasisha watu 10. Tunapokaa masaruni tuzungumzie Chadema, tunapokaa sehemu yoyote ile ya kijamii tuizungumzie Chadema. Tunakwenda kwenye chaguzi za serikali za mtaa. Hakikisheni mnapotoka nyumbani mshikane watu watano watano, wangapi wangapi, wa kwenda kujiandikisha, kwa sababu hatutatumia mfumo wa zile kadi, tutatumia mfumo wa kuandikisha majina. Hakikisheni mnaenda kuchagua viongozi wenu wa Chadema. Msijaribu kwenda kuirudisha Chama cha Mapinduzi ili kutuongoze. Wanawake! Wanawake tena ni jeshi kubwa. Hatuogopi polisi, hatuogopi mabomu, na Ikulu tunaingia. Asante sana wanawake wa Kiwira, wanawake wa Ilundo. Leo tumekuja mbele yenu ili kukutana nanyi toka mwaka 2020. Naamini leo tunakutana kwenye mikutano hii ya hadhara. Nimeweza kushiriki siasa za Kiwira kwa muda mrefu sana. 2012 tulikuja Kiwira hapa tukapata diwani Mwakalibule, tulipambana na nyinyi. 2015 tulikuwa hapa Kiwira hapa kumnadi kaka Mwakila.
Diwani wa kwanza ni Michael Simon, diwani wa pili anatokea Swaya, diwani wa tatu anatokea Mbarali. Sio kwamba tulikuwa hatuwezi kushinda, tulishinda, lakini walituogopa ni kata Maji Moto. Mimi nilikuwa diwani 2015-20 na nilikuwa mgombea udiwani, ni mwanamke pekee niliogopa na Chama cha Mapinduzi nikakata. Lakini tunawaambia wanawake hatuko nyuma, tutasimama kutetea nafasi za kiserikali. Tujitokeze kwenye vitongoji vyetu, tujitokeze kwenye vijiji vyetu, tujitokeze kwenye kata kusafa udiwani.